Tunawaalika wadau wengine waweze kushirikiana na serikali kusudi kuhakikisha kwamba vijana wetu kwenye sekta mbalimbali, sababu hawa wanaangalia teknolojia kwenye elimu, lakini inawezekana kwenye kilimo, kwenye afya na mengineyo. Tushirikiane kusudi angalau tuweze kuwasaidia vijana hawa ambao wanabuni mambo mbalimbali yaweze kuingia sokoni. Kikubwa zaidi ambacho nimekiona na nadhani kipo kwenye programu hii hapa, unafahamu tunajenga tunasema pipeline, kwa maana ya kwamba hawa wabunifu wana mawazo mazuri, lakini wakati mwingine wao ni wabunifu, wao ni mafundi. Sasa wakati mwingine wanafanya kitu kizuri, lakini hawana uwezo wa kukisemea vizuri kusudi yule mtumiaji akaona ile thamani yake. Kwa hiyo tunapokuwa na wadau kama hawa, kwa hiyo wanasaidia ule mnyororo wa thamani, kwa maana kuanzia kwenye wazo, namna ya kuli wazo likaonekana kwamba ni zuri, namna ya kuwamenta wale vijana. Kwa hiyo tunavyoita wadau mbalimbali kushirikiana na serikali ni katika sehemu mbalimbali, sio tu fedha peke yake. Kwa sababu hawa vijana, fedha huwa ni kitu cha mwisho. Fedha ni uwekezaji. Mtu yeyote akiona fursa ipo atawekeza, lakini kabla ya kufikia ile hatua ya watu kuwa na imani na ile ubunifu, lazima kuwe kumewekezwa huko nyuma.
Mimi ninaona huu mradi kwenye sekta ya elimu umekuja wakati mwafaka, kwa sababu tunapoongelea elimu katika hali ya dharura, lazima tuconsider mambo ya teknolojia. Kwa hiyo teknolojia ni muhimu sana, lakini pia tukiacha tu elimu katika mambo ya dharura, tunaangalia pia elimu inayoendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Sisi kama nchi hatupo katika kisiwa, kwa hiyo lazima tuendane na mabadiliko ya nne ya viwanda yanayoendelea ulimwenguni, na kwa hiyo huu mradi kuwepo kwake kwa muda wa miaka 5 utasaidia kuweka hatua moja kwenye sekta ya elimu, ikichangia kuongeza nguvu ambazo kuna wadau wengine wamekuwa wakifanya kazi kwenye sekta ya elimu kwenye sehemu ya teknolojia.
Huu mradi hususan unaweza kuangalia sekta ya elimu na kuweza kuangalia ni namna gani teknolojia na ubunifu unaweza ukasaidia wanafunzi ambao wako mashuleni, ambao wale pia hawako mashuleni lakini wako vijijini, kwa njia moja au nyingine hawana fursa ya kwenda ya kuweza kupata elimu. Kwa hiyo hizi bunifu zinaenda kuangalia namna gani wanaweza kuwafikia wanafunzi wote kwa kuangalia mtaala wa elimu nchini, lakini kwa kuongezea ubunifu na teknolojia.